Somo letu la leo linahusu toba au kumgeukia Mungu kwa moyo wote na kuambatana naye. Kumgeukia Mungu kwa moyo wote na kuambatana naye. Maana yake unaweza ukakubali kugeuka, lakini usikubali kuambatana naye. Wakati Yesu Kristo anahubiri, akakutana na yule bwana mmoja alikuwa na lima na vitu, hapo akamwambia nifuate. Akamwambia ngoja kwanza nikawaage wazazi wangu nyumbani, alafu then nitakuja. Yule mtu alikubali, lakini hakukubali kuambatana naye. Kwa sasa, cha kwanza tunaposema toba ni moyo wa mwanadamu kugeuka kutoka katika hali ya uasi na kuanza kuishi maisha matakatifu, kutoka katika maisha ya kuwaza mambo ya giza, ya kuwaza mambo ya zinaa, ya kuwaza mambo yaliyo machafu na kuanza kuwaza mambo yaliyo matakatifu katika ufalme wa Kristo. Tunaposema toba, Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Isaya 57:15, yeye aliyetukuka anakaa mahali pa juu pamoja na roho iliyotubu. Ili ngoja tusome kile kitabu cha Isaya 57:15 inasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena naye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Anakaa mahali palipo patakatifu pamoja na roho iliyotubu. Roho iliyotubu ni roho ipi? Roho iliyotubu ni roho inayochukia uovu aina yoyote, isiyopenda kutenda uovu, inayopenda kumtaka Kristo kila wakati. Ndiyo roho iliyotubu. Roho iliyotubu ni roho ambao kila siku hupenda kufanya matengenezo kama mwanadamu. Ndio maana siku zote unatakiwa pale tu unapohisi umefanya uovu, umenena vibaya, umeenda kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo, unatakiwa ufanye marekebisho haraka sana, usijiulize hapa nimefanya. Ndio maana sasa vijana, kwa sababu tupo katika kipindi tunasema kwamba vijana tuna damu ya moto, yaani imechemka sana. Maana yake katika ujana usipokuwa na Yesu ni changamoto kushinda dhambi, ni changamoto kushinda zinaa, kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu, unaweza ukatumika vizuri katika upande wa Kristo. Pia anaweza kukutumia shetani vizuri katika upande wa giza. Usipojua hii itakupa shida. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukakuta kwa sasa asilimia mtu ukimuuliza nani anayeweza kufanya vizuri kati ya mzee na kijana, watakwambia ni kijana, ni mzee au ni bibi. Najua hujanielewa hapo, namaanisha kwa mfano nikiuliza, mtu yeyote akimwona bibi akitembea hivi anasema that is a witch. Oh, no. Yule mtu kafanya kazeeka, maana yake yuko useless. Ndio maana kuna kipindi fulani nilifuatilia zile tathmini za yule aliyekuwa akiongoza uchawi Afrika. Kalikuwa ni kabinti kadogo sana, kalikuwa chini ya miaka 18, kaliongoza uchawi. Ndio maana sasa mimi kila siku nakemea sana kumhukumu mtu kuwa ni mchawi. Kumbuka, mtu Hawezi kuwa mchawi, ila roho ya uchawi inaweza ikamvamia na ikamuongoza kufanya vitu vya kichawi, kwa sababu ile ni roho. Ndio maana hata Mungu naye ni roho. Kwa ile roho ikishamvaa mmoja, ukienda kumuua yule, umeua mwili, hujaua roho. Ile roho itahamia kwa mwingine. Ndio maana siri ya kushinda hiyo roho ya uchawi ni kuikemea ile roho ya uchawi, ni kushughulika nayo moja kwa moja, wala usisumbuke na mtu. Mtu mwenyewe kama unataka ujue kwamba mtu sio mchawi, ukimwona anafanya vitu vya uchawi alafu mwite mchawi, kama atafurahia, maana yake ile roho imemvamia, kwa sababu roho wa Mungu au uwepo wa Mungu ndani yake ni mdogo, ndio hawezi ile kucontrol, hawezi kuiovercome ile roho, ndio maana mtawala. Maadamu angekuwa na roho wa Mungu ndani mwake, ile roho isingemwataka, imemwataka na kuanza kumwendesha, kwa sababu ya nguvu iliyomo ndani yake ni ndogo sana. Ndio maana wapo hapa watu wameshawatamkia watu wengine mabaya bila kujua. Ukamwita mtu fulani mchawi, hukujua kama umefanya kosa. Ukamwita babu fulani mchawi, hukujua kuwa umetenda kosa, kwa sababu ili neno hukulijua. Ndio sasa unao wakati wa kufanya toba, maana yake unageuka yale maneno machafu uliyomtamkia mwenzio unayafuta, unaanza kutamka baraka. Inakuwaje sasa kama kwako mtu akikutamkia laana au mambo machafu, unavyojisikia ndani ya moyo wako, naye anajisikia hivyo hivyo. Kumbuka, Roho wa Mungu anakaa sehemu palipo safi, palipo patakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5 sura na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 5, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Hao ni watu wapi walio na moyo safi? Maana yake hawa ni watu waliotubu, waliojikomiti, wakasema sitaki aina ya uchafu ndani yangu, sitaki kuwaza vibaya, sitaki kumtukana mtu, natamani Roho wa Mungu akae ndani yangu, natamani niwe hekalu la Kristo. Yesu Kristo hawezi kukaa sehemu palipo wachafu. Kitendo cha kumchukia, kitendo cha kumsema mwenzio vibaya, kitendo cha kunung'unika, Roho wa Mungu anatoka kwako. Roho wa Mungu anatoka kwako. Na kama alikuwa katika kiwango cha juu, tegemea Roho wa Mungu anaanza chini, akae sehemu palipo pachafu. Ndio maana ukiona kuna manung'uniko, kuna majivuno, kuna kila aina ya uovu, Roho wa Mungu hayupo. Roho wa Mungu hawezi kukaa sehemu iliyo chafu, maana yeye ni mtakatifu. Nimesema katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ukiwa na moyo safi utamwona Kristo. Ndio maana ni vigumu sana kumwona Kristo kwa sababu moyo wako unawatukana watu kila siku, unawasema watu vibaya, upende mwenzio afaulu. Ukimwona tu amepata alama kubwa, unawaza sasa nitafanyaje? Yaani unamchukia, unaghadhabika ndani ya moyo wako. Why? Unakuwa na kinyongo juu ya mwenzio. Mwenzio akifanya vizuri, inatakiwa wewe uwe na wivu wa kupata marks kama yani wivu mzuri, upate alama nzuri. Maana yake ufanye kazi kwa bidii ili upate marks nzuri na wewe wakati fulani utafurahi. Lakini usipofanya kazi, usiposoma kwa bidii, huwezi kufaulu. Ndio maana uzembe ni dhambi, kama hujui. Uzembe ni dhambi. Umepewa kusoma, upo kwa nafasi ya kusoma. Usiposoma ukiwa mzembe, hiyo ni dhambi. Kwa sababu uzembe ndio uzembe, baadaye utaenda uzembe, uzembe utafeli. Baadaye uzembe ina, kwa sababu uzembe unatunga mimba. Ukishatunga ile mimba inazaa dhambi. Dhambi ikishatunga mimba inazaa mauti. Ndio maana unaweza ukakuta kuna somo fulani ufaulu, walimu wakiwa wanakutupa sana, yule mwalimu unamchukia. Ukishamchukia yule mwalimu umejenga chuki, maana yake tayari ni mauti ile. Ile ni mauti, na ile mauti inatakiwa iondolewe. Usipoondolewa ile somo, hakika utapata alama, utafaulu.
Hutafaulu kwa sababu gani? Yule mwalimu unamchukia anayekufundisha. Asumu kama wewe upo pamoja, mnaenda kwa safari moja, upo na mtu umemchukia, unafikiri hiyo safari itakuwa ni nzuri? Haitakuwa ni nzuri, kwa sababu kila wakati utakuwa unaona, mbona huyu kama anaona kama anataka kuniua. Unaona, kwa hiyo lazima utakuwa unarudi nyuma. Kwa sasa unapofanya toba, inatakiwa udhamirie kutoka ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo. Maana yake Mkristo yoyote lazima ishi maisha ya toba. Ukimwona Mkristo aishi katika maisha ya toba, huyo Ukristo wake ni wa kawaida. Ukristo unaozungumza Yesu ni Ukristo wa maajabu, ni Ukristo usiopimika, ni Ukristo wa vitisho katika ulimwengu wa giza. Leo hii mtu aliyeokoka anamwogopa mtu kwa sababu amechanja chale, amejiwekea hapa, amekuja amechanja chale, ameweka vitu vyeusi. Ngoja Kristo atufungue macho. Yesu anasema kwamba kinachofanya kazi ni hofu. Mtu ukimuona amechoma mkaa akajipaka hapa, ile kitu haifanyi kazi, haifanyi kwa sababu ile kitu haikuasi. Ndio maana ukikuta ama barabarani wameweka vitu vya kichawi, vile vitu havifanyi kazi. Ile inayokuja kufanya kazi na inasababisha madhara kwako ni roho ile ya uchawi, roho ya hofu, kwa sababu utaviona vile vitu utaviogopa. Ile roho ya hofu itakuwa itakushambulia, kwa sababu Mungu anawachukia walio na hofu, na walio na hofu hukumu yao au wao sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ufunuo imezungumza Ufunuo 8 mstari wa 21. Waoga, waongo, wazinzi na wengine wenye tabia kama hizo, maisha yao au sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Naumia sana nikimwona mtu anaenda katika njia ya uovu. Mungu apende. Sasa hivi unaweza kuona ukaishi katika maisha kwa sababu kuna neema, there is a grace of Christ. Kuna neema ambayo Mungu ameiachia. Ndio maana leo unaweza kufanya uovu then ukarepent to Christ, you make a repentance, unafanya toba, Mungu anakusamehe. Maadamu utakapokufa haina hiyo choice, haitakuwepo tena. Maana yake unatakiwa kuishi maisha ya toba, badilika, achana na vitu vya ovyo. Vijana wengi vitu ambavyo vinatutesa katika wakati wa wokovu au tunapokuwa katika wokovu ni zile tamaa, uzinzi, uasherati. Hivyo kijana, ukiweza uzinzi, hakuna dhambi nyingine itakayokushinda. Hakuna uzinzi basi, kwa sababu hiyo dhambi iko kwa kasi kubwa sana. Yesu anatufundisha, anasema kwa kijana, ukitaka uishinde hiyo, ogopa sana kuyaona haya maneno kwa maeneo haya, kwa sababu maeneo haya ndio yamebeba nguvu kubwa sana. Ndio maana kijana, hii kitu ili mkute, kama upo mbali katika kumtafuta Kristo au Mungu hajakubadilisha, ni ngumu sana kushinda. Ndio maana wakati mwingine wadogo zangu form 1 huwa nawaambia wafunge hapa. Kwa sababu gani? Nawaambia wafunge hapa, hapa huwa kuna roho ya uzinzi, hapa huwa kuna roho ya uzinzi. Mwanaume yoyote akikutazama hapo umeacha kifua wazi, lazima yaani ile roho lazima atakuwa na tamaa ya kufanya uzinzi akitazama mahali hapa. Ndio maana mimi nachukiaga sana kuona binti ameacha hapa wazi, kifua hicho kilinde. Unafikiri kila mtu anakiona hicho cha kwako, unakilinda. Kuna mtu ambaye anatakiwa kukiona, sio kila mtu anakiona. Alafu pia kuna maeneo haya hapa kwa wadada yana nguvu sana, na shetani anakaa maeneo hayo. Ndio udhaifu Kwa sababu udhaifu wa mwanaume upo machoni. Sisi udhaifu wetu tunatazama, ukitazama tayari umeshaanguka. Lakini mwanaume ukimwambia hawezi kusikiliza, hawezi kuelewa. Yaani kumwangusha kwa kumdanganya ni ngumu sana, lakini kwa hawa watoto wa kike ni rahisi. Unaweza ukakaa ukamwambia, mimi sasa hivi nyumbani na gari, kwa nahitaji nikuoe, anakubali kabisa, anasema kweli ana gari. Lakini kwa mwanaume ukiniambia kwamba nyumbani na gari, hadi kuamini kuona gari lazima nikuone. Sio kwamba nikuone tu unaiendesha, hadi nitafanya utafiti hivi kweli ile gari ni ya kwake au amesema kajipiga mimi. Sisi tunafanya hivyo wanaume, lakini kwa hawa dada, kwa sababu udhaifu upo masikioni, ni kuja tu ukimpiga saundi tayari ashaanguka, kama hajakaa vizuri katika msingi wa Kristo. Haleluya. Kwa sasa tunatakiwa kuishi maisha ya toba, ikimaanisha kumgeukia Yesu Kristo kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Usipomgeukia Kristo, huwezi kushinda dhambi, huwezi kushinda uovu, kwa sababu Yesu Kristo anapokaa ndani ya moyo wako, ukizidi kumtafuta, inafikia kiwango cha kuwaza kama mwanadamu kunaondolewa. Kiwango cha kuwaza kama mwanadamu kikiondolewa kwako, Roho wa Mungu anachukua ile nafasi. Sehemu yoyote utakapokanyaga, unawakilisha ufalme wa mbinguni. Sehemu yoyote utakapokanyaga, lazima uwakilishe ufalme wa mbinguni. Haleluya! Ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima ukubali kuambatana naye. Ndio maana unaweza ukaingia kanisani lakini usikutane na Mungu. Unaweza ukakaa kila siku ukiomba, kwa sababu roho yako haijakubali, moyo wako hujakubali, huwezi kukutana na Mungu. Mada utakapokubali kuambatana na Mungu, yes, Christ, I'm ready to be with you, tayari Roho wa Mungu anaingia sasa, anakubadilisha kabisa. Watu walikuwa wakikuzoea kuwa wewe ni mtu mtenda mabaya, msengenyaji, mtu unayetukana wengine, kwa sababu Kristo yumo ndani mwako, unakuwa sasa ni Kristo ndani ya mwanadamu. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba mtu akikaa ndani yangu naye atakaa ndani yake. Maana yake Yesu Kristo akishakaa ndani yako, ule utu wa zamani unakufa, unaharibiwa kabisa. Zile mentali mawazo machafu kwako yanaharibiwa, utu upya unajengwa ndani yako na Kristo. Usipomkubali Yesu Kristo, uovu utaendelea kuwa juu yako, kwa sababu ili uovu uondoke, lazima umruhusu Roho Mtakatifu aoperate kwako, kwa maisha yako. Lazima umpe nafasi. Usipompea nafasi Yesu Kristo ndani ya moyo wako, utabaki kuwa mwanadamu, kwa sababu utasimama, utazungumza na watu, utazungumza yale kama lazima unavyosema wewe kwa watu wengine, hautawaambia kwa kawaida, utasema yale Kristo aliyokupa, kwa sababu Yesu Kristo ndiye anayekufundisha. Anapokufundisha wewe, ananifundisha mimi. Sio kwa sababu mimi nimesimama hapa tunapokea wote. Jinsi unavyopokea wote, mimi napokea hivyo hivyo, kwa sababu ni yeye Kristo anatufundisha. Sio kwamba kuna mwanadamu fulani special. No, all we are equal before the Lord. All we are equal before the Lord. But we can live in grace. Tunaweza tukatofautiana kwa neema. Kuna mmoja yuko na neema kubwa, kuna mmoja yuko na neema ndogo, lakini kazi zao zote ni sawa. Unaviona hivi vidole vyote hivi, kila kidole kikikaa kwenye nafasi yake kinafika.
Hiki kidole gumba hakiwezi fanya kazi ya kidole hiki, wala kidole hiki hakiwezi kufanya kazi ya kidole hiki, wala kidole hiki hakiwezi kufanya kazi ya kidole gumba. Kila kidole kina kazi yake. Kwa hiyo kila mtu ukisimama kwa nafasi yako, the impact will be seen, matokeo yataonekana vile, kwa sababu Kristo umemruhusu kukaa ndani ya moyo wako, atakubadilisha. Haleluya!